Tukiachana hayo, serikali imehimizwa itoe bima ya matibabu ya kutegemewa kwa wazee hapa nchini wanaokabiliwa na maradhi sugu.
Wito huu, mtazamaji, ulitolewa wakati wa siku ya kimataifa ya wazee iliyoadhimishwa huko Riruta, Dagoretti Kusini, katika kaunti ya Nairobi.
Waliozungumza wakati wa hafla hiyo wakiongozwa na mashirika yasiyokuwa ya serikali na yale ya kijamii walitoa wito kwa serikali kupatia umuhimu huduma za afya kwa wazee, wakisema wengi wao wameendelea kuteseka kwani hawawezi kumudu gharama ya matibabu.
Walisisitiza umuhimu wa sera thabiti ili kulinda heshima na maslahi ya wazee.
Wakati wa hafla hiyo, wazee walipokea misaada ikiwemo ya malazi, chakula na bidhaa nyinginezo.
We have had cases in some of the counties, I don't want to mention them, where the elderly people have actually been accused of witchcraft and most of them end up being killed. I think it's a high time for the communities, the neighbors, the provincial administration, the church, every one of us to protect the dignity of the elderly people in our country.
And we should show them how much we are appreciating their work for us all, because all of us, we have been actually benefiting from our mothers and our fathers.
Happy to say all our partners, thank you very much because of coming together to assist our older people.
Leo tutajifunika blanketi. God bless you. Sisi wazee, kulingana na yale tumepitia, tuko na baba yetu hapa Mwega, amekuwa akitusaidia na kutuelekesha. Kuna kesho ingine, hata tukiwa na, kuna wakati inafika wakati unasikia ni kama unaweza jifanya vibaya juu ya shida, lakini baba yetu Mwega tunamuombea Mungu amweke uhai, ni kwa ajili ametuokoa, ameokoa wazee.